Jina naitwa Kenneth Edward Yindi, diwani wa kata ya Buigiri, halmashauri ya Chamwino. Kutokana na ujio wa serikali kuhamia Dodoma, hasa wilaya ya Chamwino kwa makao makuu, na Mheshimiwa Rais kuhamia rasmi wilaya ya Chamwino, kumekuwa kuna ongezeko sana la wananchi, wakiwepo wafanyabiashara, watumishi mbalimbali, viongozi mbalimbali na wageni wa kuingia na kutoka. Hivyo kata ya Buigiri kama kata iliona fungua milango wazi kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali. Lakini leo tunaongea sasa wawekezaji wa upande wa elimu. Watumishi wengi walikuwa wakija na watoto wao hawajui pa kuwapeleka. Sasa Buigiri kama kata, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais katuongezea idadi ya madarasa kutoka shule ya msingi, sasa hivi ametuongezea madarasa sekondari, kwa yale mapungufu ya wananchi wao watoto wanamaliza shule za msingi inakuwa covered, kwa sababu hakuna mwanafunzi ambaye ataachwa. Kwa ninapoongea sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 298 waliotoka darasa la 7 ambao wanategemea kwenda form 1. Ilikuwa ni ngumu sana kwa wananchi kuwachagua nani aende na asiende. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusaidia kutoa ubaguzi kwa sababu wananchi wote, watumishi wote, wanafunzi wote wana haki ya kwenda shuleni. Kwa hiyo tuna uhakika Januari wanafunzi wote walioko kata ya Buigiri lakini wilaya nzima ya Chamwino wanaenda darasani form 1 bila ubaguzi wote. Tumepewa zaidi ya madarasa 94 na serikali kuu na wanafunzi wote wataenda, lakini tumekaribisha wawekezaji wengi mbalimbali katika maeneo tofauti ikiwemo elimu, fursa mbalimbali. Kwa upande wa elimu tunashukuru sana wawekezaji waliokuja ikiwemo Mark Bryant kuja kuweka chachu ya kuwa kuhamia Chamwino sio kuwa maendeleo hatawafuata. Ameweza kuleta shule hii ambayo iko sasa na miji mingine kama Dar es Salaam, Arusha, nyingine International School, ambayo itawafanya wale watumishi ambao waliamini kuwa watoto wao wangeenda kusoma shule ambazo wanahitaji, basi fursa ipo karibu. Lakini sisi kama serikali tunatoa ushirikiano wa kutosha ili kumpa mazingira mwekezaji aweze kutoa huduma. Lakini shule hii imekuwa mfano kwa sababu mpaka wananchi wa maeneo yetu sasa wanaona mafunzo yanafuatwa nyumbani. Kwa hiyo elimu sasa hivi ipo, mwananchi mwenyewe kuchagua anataka elimu ipi, anataka elimu bure, elimu ya kulipia, anataka elimu gani. Kwa hiyo tunashukuru sana Mark Bryant, lakini na taasisi zingine. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tayari kuwapa ushirikiano wa ulinzi salama na kila kitu, ili mradi tu huduma iweze kutolewa. Kwa hiyo na wewe natoa wito kwa taasisi zingine, investors wengine kuja katika wilaya ya Chamwino kuwekeza, kwani tuna ugeni mwingi, tuna fursa nyingi, maeneo bado yapo, lakini bado serikali yetu inapokea wawekezaji. Mfano bora kama Mark Bryant kapata eneo kubwa sana ambao ana uwezo wa kujenga shule ya msingi, ana uwezo wa kujenga sekondari. Kwa hiyo Mark Bryant amekuwa ni mfano. Tumeshaenda ziara katika shule yake, na hapa nimepata mwaliko kama mlivyoniuliza wa kwenda Jumamosi kujionea nini anakifanya. Ile itakuwa ni chachu ya shule zetu za kawaida na shule za private kupata utamu wa pamoja, kwa sababu lengo moja, sisi sote tunajenga nyumba moja. Wananchi wote wanaosomeshwa katika shule za private na government ni viongozi watarajiwa wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuwaruhusu, kwa kuwasaidia, kwa kuwasupport na kuwawezesha wawekezaji kutotoa mazingira yote magumu kuweza kuwekeza.
Sisi tumeona Buigiri ni sehemu sahihi ya kuweka shule hii kwa sababu kuna uhitaji wa watoto kupata shule bora. Watoto walikuwa wanatoka umbali mrefu kufata huduma hii sehemu mbali, kwenda paka mjini na sehemu zingine hata nje ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumeiweka pale ili kuwasogezea huduma kwa karibu, na tumewasogezea sio huduma tu, huduma bora, ili wapate huduma bora wakiwa pale Buigiri. Kiafya na kidini. Na pia lengo letu ni kutoa elimu bora kwa vijana na wasichana ili kupata au kuibua vijana walioelimika na wenye maadili bora. Shule yetu inafanya vitu vingi tofauti tofauti mbali na masomo, ikiwepo michezo, wanajifunza ujasiriamali na mambo mengi ambayo wanajifunza pale shuleni. Kwa hiyo
Dodoma TV tunasema asante.